Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, na ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote siku hii njema ya baraka ambayo Mungu ametupa tena katika maisha yetu. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana na sisi tutaifurahia na kuishangilia. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote mataifa mbalimbali duniani, lakini Watanzania wote mahali popote pale walipo ambao wanatufuatilia katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Na katika ibada hii ya masifu ya asubuhi tunayo service au tunayo huduma maalum ya maombi. Ni maombi maalum ya kuombea wagonjwa, wale ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi, lakini pia magonjwa yaliyoikumba dunia yanayotokana na homa ya mapafu, ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Na tunataka kuungana pia na kauli ya kitaifa ya maombi ya kuiombea nchi, ya kuombea dunia kwa ajili ya janga hili kubwa ambalo limetokea katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo ninataka kuzungumza na kukaribisha ili tuweze kushirikiana pamoja katika maombi yetu ya siku hii ya leo. Kama ambavyo tumeanza tangu jana sisi, na tutaendelea kuomba kila siku asubuhi. Tutakuwa na dakika chache za maombi kila siku za kuomba ili Mungu wetu aendelee kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wito pia wa kitaifa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ameendelea kuomba na kusisitiza viongozi wa dini lakini Watanzania wote kufanya maombi kwa ajili ya janga hili kubwa la lilokumba dunia la corona, virusi vya corona vinavyosababisha homa kali ya mapafu. Na sasa tunataka kufanya ibada hii maalum kabisa ya maombi, lakini neno kuu ambalo tunasimama nalo ni katika kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17. Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Hilo ndio neno kuu ambalo tunasimama nalo katika maombi yetu kwa siku zote zile ambazo Mungu atatupa nafasi ya kuomba na kuomba na kunyenyekea mbele za Mungu wetu. Na hapa anaposema Mungu wetu anaahidi ya kwamba ataturudishia afya, lakini atatuponya na jeraha zetu zote, hasa wakati huu ambao tuna shida kubwa ya vifo vingi mataifa mbalimbali, tena wakati mwingine mataifa yaliyoendelea, na vifo hivi vimekuwa ni tishio na tumeendelea kupokea kesi mbalimbali, lakini Mungu wetu anaahidi ya kwamba yeye ataturudishia afya na tena atatuponya majeraha yetu yote. Na kuna kurudishiwa afya kwa wale ambao tayari wamepata virusi hivi vya corona, wako kwenye karantini, wengine wako mahospitalini, wengine wako majumbani, lakini pia wale ambao wanaishi na magonjwa chronic kwenye miili yao, kansa, HIV, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari na magonjwa mengine yawayo ambayo yapo katika miili yao. Mungu awarudishie afya. Ni maombi ya kuomba Mungu aturudishie afya, lakini pia Mungu aponye majeraha yote ya ndani na nje, yanayoonekana na yasiyoonekana, majeraha ya kisaikolojia ambayo watu wanayapata, lakini majeraha ya kikawaida ambayo ni ya physical kabisa, na hasa majeraha ya kiuchumi, majeraha ya kiuchumi, majeraha ya kifedha. Jana nilikuwa nikisikia BBC wakitangaza na kuzungumza hali ya uchumi wa dunia, lakini pia nimejaribu kufanya research na kufuatilia hali ya uchumi wa dunia wakati huu wa corona na mtikisiko huu mkubwa wa virusi vya corona, na nimeona na kugundua, lakini ni jambo la wazi ambalo pia limetangazwa na BBC kwamba Marekani imepoteza ajira mpaka jana. Marekani imepoteza takriban ajira 5,000. Ajira 5,000 ambazo zimetengenezwa kwa muongo mmoja.
Yaani gharama ya hizo ajira zilivyotengenezwa mpaka zikapatikana 5,000 ambazo zimepotea, zimetengenezwa kwa muongo mmoja. Na Waswahili wazuri wanafahamu ya kwamba muongo mmoja ni miaka 10. Ajira zilizopotea mpaka jana Marekani ni ajira za watu 5,000 ambazo zimegharimu au zilitengenezwa kwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo ni mtikisiko mkubwa na ni majeraha ambayo tunazungumza kwamba Mungu ataturudishia afya, lakini atuponye na majeraha yote. Kwa hiyo mabibi na mabwana, ninayo heshima kubwa kuwaalika ninyi nyote katika maombi yetu ya asubuhi ya leo ili tuweze kuomba kwa pamoja. Na sasa kabla ya kuingia katika maombi haya ambayo yataongozwa na Zaburi ya 21 mstari ule wa 7 na wa 8, nitaomba sasa Zaburi ya 121 mstari wa 7 na wa 8. Lakini kabla ya kusoma haya maneno na kuingia kwenye maombi, nitaomba sasa tutulie pale tulipo na tuweze kushiriki pamoja, mimi pamoja na wewe na watu wengine ambao mko jirani pale. Mnaweza ukachukua simu yako ukashare nao, hasa wale ambao wako kwenye upweke wa karantini, wanafamilia, ofisini, Watanzania wote na African diasporas wote, mnaweza mkashiriki pamoja nasi kwanza kabisa kuimba wimbo wa taifa. Karibu tuimbe pamoja.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Na sasa ninashukuru sana kwa ajili ya wimbo huo wa taifa. Na sasa nataka kusoma neno la Mungu linalotuongoza siku hii ya pili ya maombi yetu katika kitabu cha Zaburi ya 121 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Leo tunataka kuomba ulinzi wa Mungu kwa ajili yako. Pengine ni daktari, ni nesi au ni mtu wa kawaida, na unajua kwamba maambukizi haya ni maambukizi ambayo yanahitaji kabisa ulinzi na tahadhari kubwa, lakini kwa jinsi ya kibinadamu hatuwezi kuchukua tahadhari zinazotosha tusipolindwa na Mungu mwenyewe. Na Biblia inasema katika neno ambalo tumesoma, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda uingiapo, atakulinda na utokapo, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Katika shughuli zako zote unapoingia na kutoka, kuna kugusa vitasa, milango ya magari, vitasa vya milango ya kawaida, kupishana na watu kwenye mabasi au mahali ulipo, sokoni na mahali pengine. Mungu akulinde utokapo na Mungu akulinde uingiapo. Yeye akuokoe na mabaya yote, yeye akusaidie. Lakini pia wale ambao wameshaugua tayari na wako kwenye matibabu, wako kwenye uangalizi maalum, Ni maombi yangu ya kwamba Mungu akupe neema na matumaini na ushirikiane pamoja nasi sasa katika maombi haya. Na naomba utulie pale ulipo, tuombe. Mungu mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na jeshi la mbingu za mbingu. Nasi tunakuabudu, tunakuinamia, tunakuadhimisha Mfalme. Pokea sifa na utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo uliyoifanya, siku hii ya kipekee. Tunakuadhimisha, tunakuenzi, nasi tunalitukuza jina lako. Na libarikiwe jina lako e Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Baba, asante kwa ajili ya saa na majira na wakati huu tena. Tunaanguka mbele za uso wako tukiomba rehema, yamkini tumekutenda dhambi. Rehemu e Bwana, samehe, achilia uovu wetu. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu. Wewe ukaaye mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, utuhurumie. Ututakase kwa damu yako ya thamani hata sasa, ili katika pendo lako tudhihirike na kuonekana wazi ya kwamba tumerehemiwa. Baba, asubuhi ya leo tunasimama madhabahuni pako kama mchungaji na kuhani na kama muombaji. Ninasimama kwa ajili yangu, kwa ajili ya watu wale ambao umenituma kuwahudumia na kuifikia dunia nzima, lakini kwa ajili ya taifa letu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, ninasimama mbele za uso wako nikiomba rehema, utuhurumie. Ulihurumie taifa hili e Bwana, wahurumie Waafrika wote. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako peke yako usimame na kututetea e Bwana wa mabwana. Baba, asante kwa sababu unatupenda upeo, unatuwazia mawazo ya amani. Umesema katika kinywa cha nabii Yeremia ya kwamba utaturudishia afya na utatuponya na jeraha zetu zote. Lakini si hivyo tu, umesema katika Zaburi ya 121 mstari wa 7 na wa 8, na umesema ya kwamba utatulinda na mabaya yote e Bwana. Utatulinda tuingiapo, utatulinda na tutokapo. Na umesema ya kwamba utaondoa kila ubaya katika maisha yetu. Utatulinda na mabaya yote, hautatulinda na mabaya machache. Neno lako ni amini tena ni kweli. Lakini kwa sababu umesema wewe ni Mungu wala si mwanadamu useme uongo, na mimi ninajua ya kwamba utakwenda kulitimiza neno lako hili ambalo unasema waziwazi ya kwamba utatuokoa na mabaya yote, tena utatulinda tuingiapo na utatulinda tutokapo. Kwa sababu hiyo ninainua taifa hili la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madhabahuni pako e Bwana. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtumishi wako, na mawaziri na wote wanaofanya kazi zenye maamuzi ya rengi ya hali ya juu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika nchi yetu ya Bwana. Baba, asante kwa ajili ya moyo wa ushujaa ambao mtumishi wako rais wetu wa jamhuri ameonyesha wazi katika kuliongoza taifa hili, lakini pia katika vita hivi vya janga hili kubwa la virusi vya korona linaloleta homa ya mapafu. Asante kwa kukumbuka hata umuhimu wa maombi e Bwana, na kuliitisha taifa kwa ajili ya maombi. Na sisi tulio watumishi wa Mungu katika taifa hili na Wakristo na watu wote na wote wa madhehebu na dini mbalimbali, tunasimama mbele za uso wako asubuhi ya leo tena tukiuliza rehema e Bwana. Haya ni maombi ambayo dunia nzima, mataifa mbalimbali yanaomba, na sisi tunasimama katika zamu hiyo na katika wito huu mkuu wa kuombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sante kwa ajili ya jambo hili kubwa ambalo e Bwana unatupa neema ya kusimama kwenye madhabahu yako, na tukijua ya kwamba wewe ni Mungu unayeokoa, unayeponya na unayerehemu, unayesamehe uovu na kuachilia dhambi. Twaomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, umlinde. Twaomba kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa, umlinde e Bwana, umuokoe na ajali za kila namna, umuokoe e Bwana na ubaya na makusudi yote ya adui kwa damu ya Yesu Kristo, ili maamuzi yao na neema na hekima ile na maarifa ya kuongoza taifa hili wala lisilete majuto juu ya janga hili kubwa. Bwana, uirehemu nchi hii, utubariki e Bwana. Sante kwa ajili ya Wizara ya Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu Waziri, pamoja na waheshimiwa wabunge, lakini pia wananchi wote na wafanyakazi wa Wizara ya Afya, lakini watumishi wako wanaotumika mahali mahali katika Wizara ya Afya, mahospitalini, madaktari, manesi, wahudumu wa hospitali na wote wanaotumika mahali mahali. Saa hii Bwana tunawafunika na damu yako ya thamani, tunaachilia nguvu yako ya kimbingu.
Bwana, ukawaepushe na mabaya yote, kama ambavyo umesema katika neno lako, utatuokoa na nafsi zetu, utatuokoa na mabaya yote, wala sio mabaya baadhi, lakini utatuokoa na mabaya yote. Ukatuokoe na janga hili kubwa na balaa ambayo imeikumba dunia na mtikisiko ambao umekumba dunia. Jehova, tunaomba kwa ajili ya wale ambao tayari wameathirika na wengine wako kwenye nyumba maalum za uangalizi na kwenye isolation ward, na hapo kwenye hizo ward, e Bwana, wengine wana mfadhaiko mkubwa nafsini mwao. Nasi tunasimama sawa sawa na neno lako asubuhi ya leo, tunawaombea e Bwana, warudishie afya. Tunasimama kinyume na maroho ya mauti, tunavunja maagano ya kipepo na roho zote za laana kwa damu ya Yesu. Baba, warudishie afya, waponye watoto wako hawa. Angalia hawa ambao wanasafa na kansa, wengine wanaugua na kuugua kwa muda mrefu na kansa, wengine wanaugua sukari, wengine wana magonjwa ya moyo, wengine wana magonjwa ya figo, wengine wamefanyiwa operations mbalimbali, wengine wanaishi na HIV. Baba, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo. Uwaokoe na mauti e Bwana, ukawarudishie afya sawasawa na neno lako lililosema kwa kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17, ukisema, nami nitawarudishia afya, nami nitawaponya jeraha zao zote. Bwana, warudishie watu wako afya. Ninawaombea watu wote wa Tanzania wote kwa majina yao asubuhi ya leo. Waokoe na maangamizi e Bwana, waokoe na maambukizi mapya. Umesema utatuokoa na mabaya kila namna, nami ninasimama kinyume na kila ubaya wa kuzimu kwa damu ya Yesu. Maambukizi mapya tunayakataa kwa damu ya thamani. Mungu uirehemu Tanzania, Bwana uirehemu Afrika. Uone vifo vya halaiki vilivyowahi kutokea Afrika na mfululizo wa vifo vingi, lakini sasa uturehemu e Bwana, utuokoe na janga hili kubwa, utuokoe na kila aina ya mateso na huzuni na laana na misiba ya kila namna kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunaifunga ardhi ya Tanzania, haitapokea vifo vya halaiki, hapata chimbwa makaburi ya halaiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, waokoe watu wako na ubaya wa kila namna, utuangalie, uturehemu e Bwana, usikie maombi yetu asubuhi ya leo. Wabariki na viongozi wetu wote wa dini, viongozi wa serikali na wote wenye maamuzi juu ya uso wa nchi. Bwana, uturehemu Kristo, uturidhie, upendezwe nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukemee kila ubaya na kila mauti katika maisha yetu. Pokea sifa na utukufu na heshima na enzi na nguvu. Bwana, utubariki sasa na hata milele. Twaomba kwa ajili ya watu wote waliotawanyika dunia nzima. Twaomba kwa ajili ya mataifa mengine duniani. Bwana, uwarudishie afya. Uangalie taifa la Marekani ambalo limetikisika mno. Bwana, ukawarudishie watu wako afya. Kristo Mwokozi, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu. Hata sasa tunakuabudu, tunakuadhimisha na kukuenzi. Warudishie watu wako afya, wape amani watu wako, wape amani wale wakungojao. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, wote na tuseme amen. Na sasa pokeeni mbaraka wa Bwana na neema ya Mungu ipate kuwafunika ninyi nyote. Mungu wetu amesema yeye atakulinda na mabaya yote, na najua ya kwamba Mungu atakulinda uingiapo na atakulinda utokapo. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake naye akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, akuokoe na mabaya yote na maambukizi na mauti, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa, tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii njema na ya baraka katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Ni neema ya Mungu wetu kuwa pamoja nawe. Na sasa ninataka nikukaribishe ili tuweze kuungana pamoja katika ibada hii na siku hii ya baraka ambayo Mungu wetu ameifanya. Ni siku nyingine tena ya neema. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake Mwalimu Emilian Katubayemu ambaye yuko zamu katika wiki hii, na kwa kweli tumeuona mkono wa Mungu na ufunuo wa kipekee ambao Mungu amesema naye, na ataendelea kuwa pia kesho katika ibada ya jumuiya. Usikose kuungana pamoja nasi kesho asubuhi, tutaconnect pamoja na wewe katika sala ya jumuiya, na mwalimu ataendelea katika hiyo ibada ya kesho asubuhi. Kwa hiyo tafadhali ungana pamoja nasi, na neema ya Mungu ikufunike na uweza wa Mungu uwe pamoja nawe. Na sasa ninakukaribisha mwalimu kwa Ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi hii ya leo.